Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nani?
Mzee. Fungua bana bisho nayo.
Mama wewe.
Kaka Beni, vipi tena saizi usiku?
Unajua tena nimetoka hivi. Nimepiga pale kigrosari cha chini pale, nimepiga piga vichingili kidogo, nimekutana na shikaji akaniambia, "Beni, njoo kidogo kutulia." Nikawa nimepiga busta mbili tatu kadhaa, lakini sio shida.
Sasa kaka, saizi usiku nini shida?
Sasa mi bwana nina upolo wangu pale, mchana nilipika, nilikuwa sijamalizia kula mboga ilikuwa imenikatia kaka. Sasa nimekaa ndani hapo nikasema, "Ah, ndugu yangu Bisho yupo. Anigee kidogo vimboga nikamalizie malizie kimchicha vyangu pale na vinanilia."
Sasa kaka, mboga ndo saizi usiku? Kaka Beni kweli?
Kaka, mimi sasa hivi nimekunywa pombe kali, ubao umenishika ndani, naona utumbo unarukaruka hivi. Kwa hiyo nisaidie ndugu yangu.
Aliyekununulia pombe ni nani?
Juma Kimtingu, Juma Kimtingu na Magosi.
Sasa ulipaswa kwenda kwa Juma Kimtindu akakupe na chakula. Kaka, saizi ni saa 9, mi mboga natoa wapi?
Unanikataa, niamshie shemeji basi kama vipi naongea.
Yaani mi ni mtu mke wangu ndani hajaongea na wewe, mi ndo mwenye nyumba, ongea na mimi. Saizi ni saa 9 kaka, mboga natoa wapi?
Kwa hiyo sasa ndugu yangu MC Bisho, mimi ndo nakuaminia katika mwamba, wewe ndio mwamba hapa. Hapa kote hapa hamna mwamba. Ndio maana nikasema wewe ndio ndugu yangu tena nikataa.
Kaka, unawapigia wapangaji wengine saizi kelele usiku.
Ah, basi nafunga mdomo.
Mama we.
Nije basi.
Kutafutana lawama. Beni ndugu yangu.
Nije basi vitembele hivyo kaka.
Beni, tembele natoa wapi? Saizi usiku kaka. Yaani mke wangu alishapika tangu saa 4. Sisi wenyewe tumekula dagaa, mchele na bamia. Tulishamaliza kaka tangu saa 4. Mimi siwezi kukunyima wewe, kwa nini kunyime? Mimi nina faida gani ya kukunyima wewe Beni?
Kwa hiyo sasa mimi kwa mtoto mdogo nimekaa ndani pale naangalia picha zima linavyoenda na mikaangizo inaendelea.
Niongee mara ngapi? Eh? Niongee mara ngapi?
Poa. Poa ndugu zetu vipi?
Afadhali ndugu yangu umekuja. Hebu msikilize ndugu.
Nasikia mizozo mizozo tu, niko ndani huko makelele yani na mpaka shemeji ananiambia ukiangalia nje kuna wezi au kitu gani?
Sikia ndugu yangu nikwambie. Mimi ni milala zangu ndani kwangu, unaelewa?
Ndio.
Nasikia juu huku kwenye paa, huyu bwana huyu anamwambia shemeji, chuma matembele, chuma matembele. Anayo matembele.
Kumbe ndio hivyo. Kaka, hizo pombe.
Nilikwambia mtu unaweza ukawa unamheshimu vizuri ila kichwani hayawani.
Jamani.
Mimi ngoja niende nikalale.
Chizi kaka, nenda kalale.
We chizi.
Mimi chizi.
Chizi ndio.
Ba. Chizi babako.